Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika chaneli hii ya Mwanga wa Dunia, na nikukaribishe sana kwa moyo mkunjufu, nikikusii uwe pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimkaribishe mgeni wetu ambaye tuko naye siku hii ya leo apate kujitambulisha, lakini atafungua kipindi chetu kwa maombi, alafu baada ya hapo tutaendelea mbele zaidi. Karibu sana.
Asante mtangazaji.
Ndiyo, karibu. Tunataka tukufahamu, na mpenzi mtazamaji pale ana hamu ya kukujua wewe ni nani na hasa ni nini ambacho tuko tunafanya kwenye kipindi hiki.
Asante sana. Mimi naitwa Mchungaji Kaaya na ninalea kanisa,
Ndiyo, ndiyo.
na kabla ya kuendelea sana, naomba niombe Mungu kwa ajili ya kipindi hiki.
Naam, karibu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neema kubwa ambayo ametupa tuweze kuwepo kwa ajili ya huduma hii. Tunajikabidhi mikononi mwako na ninamwombea mtazamaji ambaye atakuwa akitazama kipindi hiki. Bwana msaidie, mpe mwanga kwenye kipindi hiki na mpe ufunuo mpya kupitia kipindi hiki. Tunajikabidhi mikononi mwako sasa, ni pamoja na mtazamaji wetu katika jina la Yesu, amen.
Amina. Na nikushukuru sana kwa maombi na kwa kutufungulia kipindi. Mpenzi mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi anatamani kujua nini maana ya Mwanga wa Dunia, na anatamani kujua hasa nini dhima ya kuja na kipindi hichi au kuja na channel hii ambayo itamsaidia mtazamaji kupata kujifunza. Tuanzie hapo, nini maana ya Mwanga wa Dunia?
Kwanza nianze na dhima.
Dhima, karibu.
Dhima ya kipindi hiki ni kuwafungua watu na kuwapa uwezo wa kutambua vile vitu ambavyo Mungu anataka wafanye.
Ndio.
Lakini hasa maana ya kipindi hiki Mwanga wa Dunia ni kipindi kinacholenga kuwasaidia watu kutoka gizani kwenda nuruni kupitia neno la Mungu.
Ndio.
Lakini pia kuleta ufunuo na maarifa ya kiroho, kuwasaidia watu kuelewa ukweli wa kiroho kupitia neno la Mungu. Na kwa kifupi tu niseme kwa kifupi, Mwanga wa Dunia ni kipindi kinachowasaidia watu kutoka kwenye giza la kiroho kwenda kwenye nuru ya Kristo. Ukisoma Yohana 8:12 utakuta hasa maana halisi ya kipindi hiki.
Ndiyo, na nikushukuru sana kwa kutupa maelezo hayo. Sasa turudi katika mada ya leo. Tuende moja kwa moja kwenye mada ya leo. Baadaye mpenzi mtazamaji, tutakuletea pia ratiba ambayo tutakuwa tunayo kwa kila wiki. Tutakuletea ratiba kule mwisho, tutakuambia kwa habari ya ratiba, lakini pia tutakuambia kwa habari ya kualika marafiki zako namna gani ufanye ili na wenzio waweze kupata hichi ambacho wewe unakipata katika channel. Mimi moja kwa moja niende kwenye mada ya leo. Mada ya leo kwa kumdokeza tu mpenzi mtazamaji, mada ya leo inasema nini maana ya IbadaYaKweli ni ipi?
Yeah.
IbadaYaKweli ni ipi? Tuanzie hapo. Nini maana ya ibada?
Ibada kiuhalisia ni ile hali ya kumwabudu Mungu kwa kujitoa kimwili na kiroho bila kufuatisha namna yoyote ya dunia.
Ndio.
Na kwa sababu ya evidence ya hiyo, naomba tuweke kitabu cha Warumi 12:1 ambayo inasema kwamba tusifuatishe namna ya dunia, tugeuzwe nia zetu wakati wa kumwabudu Mungu.
Warumi 12:1 Tugeuzwe nia zetu
Lakini andiko lingine ambalo nitaliweka ni Yohana 4:23 ambayo nasema saa inakuja na saa ipo ambao wamwabuduo Mungu halisi na wapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Yes. Katika roho na kweli.
Kwa hiyo ibada hasa ya kweli ni ile hali ya kujitoa mwili wako, roho yako, akili yako na kile ulicho nacho kwa ajili ya kumwabudu Mungu, na usifuatishe namna yoyote ya kidunia.
Yes. Kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Hapana, usifanye maigizo. Hiyo ndio hasa ibada ya kweli.
Naam, sasa tuambie lipi ni chimbuko la ibada, ili tokeje sasa hivi tuna jambo hili la ibada.
Asante sana. Katika Biblia ibada inaanza kutajwa kwenye kipindi cha Ibrahimu. Utakumbuka katika kitabu cha Ibrahimu, kitabu cha Mwanzo, samahani, kitabu cha Mwanzo unakuta Ibrahimu anaambiwa amtoe mtoto wake wa pekee Isaka.
Cha Mwanzo. Naam. Isaka.
Katika kumtoa aliambiwa aende naye mpaka aina fulani ya mlima, na wakati akimtoa aliwaambia wale wafanyakazi wake kwamba wao wabaki pale, alafu wao na mtoto wake wataenda kule kwa ajili ya kuabudu, alafu watawarudia tena.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndio chimbuko neno ibada lilianza kutajwa. Yeah.
Na ipi ni tofauti kati ya IbadaYaKweli na ibada ya uongo? Sababu tunajua pakiwa na kweli basi kuna uongo. IbadaYaKweli na ibada ya uongo, upi ni utofauti ambao hata kimaandiko na tunaweza kupata kuelewa?
Asante sana. Tofauti hipo. Tofauti hipo, na Paulo aliwahi kusema kwamba katika kupita huku na huko nimeona madhabahu zimeandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna watu ambao wanaabudu wasichokijua.
Yes.
Hata yule Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria kwamba watu wanaabudu wasichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho.
Ndio. Yes.
Na yule mwanamke Msamaria alifikiria kwamba wao wanapaswa kumwabudu Mungu kwenye mlima tu, kwenye mlima peke yake.
Kwenye mlima peke yake.
Ndio sasa Yesu anawaambia saa inakuja ambao mwabudu halisi itapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tofauti ziko, kuna wanaoabudu vitu wasivyovijua.
Ndio.
Lakini kuna tofauti ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yeah.
Na kuna umuhimu gani wa kuwa na mahali maalum pa kuabudu, au ibada ya kweli inaweza kufanyika kokote tu?
IbadaYaKweli haiwezi kufanyika kokote kwa sababu kwa nini Ibrahimu ajenge madhabahu? Angeweza asijenge madhabahu, akafanya popote bila kujenga madhabahu.
Akafanya ibada yake mahala kokote.
Kwa hiyo ibada inahitaji madhabahu pia, na ndio maana ukisoma watu mbalimbali ambao waliabudu walijenga madhabahu.
Walijenga madhabahu.
Yeah.
Kwa hiyo ili mtu ajulikane au ajitambue kwamba mimi naabudu, nafanya ibada ya kweli, lazima pawe pana madhabahu.
Yeah.
Na nini ambacho anabidi mtu akizingatie akisema sasa nataka kuabudu Mungu wa kweli, nataka kufanya ibada ya kweli, nini ambacho muamini anabidi akizingatie?
Cha kwanza ni kuhakikisha usafi wa moyo.
Yes.
Usafi wa moyo. Mungu anataka moyo safi, na Mungu anapokea ibada inayotoka kwenye moyo safi.
Usafi wa moyo.
Kumbuka ibada ni tendo la kiroho, sio tendo la kimwili. Na ndio maana Mungu anapotaka mtu amwabudu, kwanza anataka usafi wa moyo.
Wa moyo.
Usafi wa moyo ndio unazalisha ibada ya kweli ambayo itafanyika katika roho na kweli. Ndio
Na ni mambo yapi ambayo yanabidi yawemo kwenye hiyo ibada ya kweli?
mambo ambayo inabidi yawemo kwenye hiyo ibada ya kweli ambayo itafanyika. Cha kwanza nilikuambia toba ni muhimu, lakini jambo la pili, neno la Mungu linalohubiriwa katika roho na kweli.
Toba.
Lakini jambo la tatu, nguvu ya Mungu kwenye ibada. Roho Mtakatifu ndiye mhusika mkuu kwenye ibada zetu. Pasipo Roho Mtakatifu utafanya ibada ambayo haitampendeza Mungu.
Naam, na kuhusiana na desturi za maisha tunavyoishi zinaweza kuathiri mtu asifanye ibada ya kweli.
Ya, desturi zinaweza kuathiri.
Ndio.
Na utakumbuka mtangazaji, nilikwambia usifuatishe namna ya dunia.
Namna ya dunia hii.
Namna ya dunia hii, kwa sababu mwanadamu ana desturi nyingi ambazo Mungu pia hazihitaji. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mathayo kwamba utakuta andiko linasema kwamba watu wengi huniabudu kwa mioyo yao, kwa midomo yao, samahani, lakini mioyo yao iko mbali nami, wakifuata desturi na maagizo ya wanadamu.
Kwa midomo yao.
Kwa hiyo unapochanganya tu desturi zako za kibinadamu, ibada inaharibika.
Ibada inaharibika.
Ibada inaharibika. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunafuata namna Mungu anavyotaka tumwabudu na si vinginevyo.
Yeah.
Na ikitokea mtu sasa amefata hizo desturi na hajafanya ibada ya kweli na sio utamaduni wa yeye kuwa na ibada ya kweli, zipi athari ambazo zinampata na zinaweza zikawa za moja kwa moja au hata kama sio za moja kwa moja?
Asante sana. Kwanza athari zipo kwa sababu lengo hasa la kuabudu ni ili tukamwone Mungu.
Ndio.
Sasa unapofanya ibada ambayo haimpendezi Mungu, Mungu anakuwa hayupo kwenye hiyo ibada. Najua hasa tunapoenda kumwabudu Mungu, kuna vitu ambavyo tunahitaji tuvipate kwa Mungu. Wengine wanaenda akiwa na mahitaji mbalimbali. Wengine wanataka kufunguliwa vifungo. Wengine wanataka baraka. Hasa ibada za siku hizi watu wengi wanaenda kutaka baraka.
Baraka.
Lakini hasa lengo la ibada yetu ni kwa ajili ya kumuona Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka hatufanyie. Kwa hiyo unapofanya ibada ambayo haipendezi Mungu, madhara ni pamoja na hiyo kutokupata kitu halisi kutoka kwa Bwana. Yeah.
Na ikitokea mtu katazama kipindi hichi na akaamua kugeuka, kugeuza njia yake, nini hasa ambacho anatakiwa akichukue kama hatua ya awali ya kuhakikisha kwamba sasa anaianza safari ya kuamini na kufanya ibada ya kweli?
Hatua ya awali ni kurejea. Unajua hata mwana mpotevu alivyogundua kwamba anakula magana na nguruwe, alisema kwamba alipowaza moyoni akazingatia, alisema nitarudi kwa baba yangu hata anifanye kama mtumwa tu. Na jambo la muhimu sana kwa mtu ambaye anataka sasa kugeuka kupitia kipindi hiki, jambo la kwanza achukua hatua ya toba. Achukua hatua ya toba na kumwambia Mungu, sikukuabudu vizuri, lakini sasa nimejua. Sasa nataka nikuabudu katika roho na kweli. Mungu atamtendea na kuanzia hapo ataanza safari mpya ya maisha ya ibada.
Naam. Na mtu akienda kwenye kusanyiko na akataka kupima hapa ndani kuna ibada ya kweli au hakuna ibada ya kweli, nini hasa kitu ambacho kinamuonyesha kwamba hapa ipo ibada ya kweli na hapa haipo ibada ya kweli?
Uzuri ni kwamba Mungu ametupa ufahamu. Unajua mwanadamu ameumbwa automatiki kwamba anajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri.
Hiki ni kizuri.
Hiyo ni kitu ambacho mwanadamu yote ameumbiwa.
Ndio.
Na hata wewe ukiona kitu kibaya pale unajua tu hiki kitu sio kizuri. Ukiona kizuri unasema hiki kitu ni kizuri. Kwa hiyo unapofika ibadani, automatically lazima ujue kwamba hii ibada kuna Mungu hapa. Kwa sababu mahali penye Mungu panajulikana.
Panajulikana.
Ya, kwa hiyo wala haihitaji elimu kubwa sana. Hapana, inahitaji elimu ya kiroho tu. Unapofika pale automatic lazima tu mwanadamu amepewa ufahamu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo atajua hii ibada inayofanyika hapo ni ibada ya kweli. Lakini pia kupitia kipindi hiki kuna vitu vingi sana atajifunza kwamba ibada ya kweli ni ipi, nini kinatakiwa kifanyike na kwa wakati gani ukifika kwenye ibada. Maana leo ni mwanzo tu, lakini mwendelezo kwenye vipindi vijavyo.
Naam. Na mpenzi mtazamaji, kama alichosema mchungaji hapa wakati anamaliza mazungumzo yake kwamba unapohudhuria katika ibada, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, unaweza ukajua hapa kuna ibada ya kweli na hapa hakuna ibada ya kweli. Lakini kwa kupitia mafundisho na maelezo yaliyotoka hapa siku ya leo, najua kuna kitu ambacho utakuwa umekipata. Nilikuahidi pale mwanzo kwamba tutakupa ratiba ya vipindi hivi kwa kila wiki vitakuwa vinapatikana patikanaje, na ni vizuri nikamkaribisha mchungaji akatupitisha katika ratiba hiyo, alafu baada ya hapo basi tutaendelea mbele kidogo. Mchungaji, karibu, tuambie sasa nini ratiba ya vipindi hivi? Tunaona leo tuko na kipindi hichi cha kwanza ambacho mtazamaji wetu amepata fursa ya kukitazama. Yamkini ana shauku ya kufuatilia tena. Nini ratiba katika channel hii?
Okay, kipindi cha Mwanga wa Dunia tunakusudia kurusha kila wiki kipindi kimoja.
Kila wiki kipindi kimoja.
Kwa hiyo unapofuatilia kila wiki kutakuwepo na jambo jipya.
Ndio.
Na Tunaamini kupitia kipindi hiki cha mara moja kwa wiki kuna mabadiliko, lakini baadaye tunaweza tukaongeza vipindi vingine ambavyo pia vitakuwa vipindi imara na strong kwa ajili ya afya ya kiroho.
Ndio. Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoambiwa, kila wiki vipindi vitakuwa vikiruka, hususan katika kipindi chetu hichi cha Mwanga wa Dunia. Kutakuwa kuna mada mbalimbali ambazo zitakujenga. Kama bado hujasubscribe chaneli hii, ni kusihi sana uweze kusubscribe, lakini pia uweze kushare na rafiki yako na ndugu, jamaa, marafiki kwenye magrupu na maeneo mbalimbali, ili na wao waweze kuipata hii nuru na wapate umwanga na waweze kukua kiroho. Kwa kumalizia, mtumishi, nirudi kwako kwa kumalizia. Nini wito wako basi kwa yule ambaye ametutazama leo na ambaye atazidi kututazama? Nini wito wako kwa habari hii ya ibada? Kwa sababu tunajua ibada ndio sehemu ya kufanya mawasiliano na Mungu. Nini ambacho unasisitiza hasa kwa mtazamaji wetu ambacho akifanye ili aendelee kudumu katika maisha mazuri ya Kikristo?
Okay, nasisitiza kwamba kila mwanadamu aliumbwa na Mungu, ndani yake aliumbiwa sehemu ya ibada.
Sehemu ya ibada.
Na ndio maana utakuta kwamba mwanadamu ambaye hana sehemu ya kuabudu huwa anajitafutia vya kuabudu. Wakati mwingine utakuta wanaabudu mawe, wengine wanaabudu miungu yao mbalimbali.
Yes. Yes.
Kwa sababu ya ule uhitaji, mwanadamu anataka ibada na ndio maana aliumbwa. Kwa hiyo wito wangu na washauri kwamba watafute mahali wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini wakati wakienda kuabudu wajiandae kwa ajili ya kuabudu, wasiafuatishe namna ya dunia, kwa sababu ukifuatisha namna ya dunia pia ile ibada inakosa kibali.
Wajiandae.
Kwa hiyo wito wangu na washauri kwamba wamwabudu Mungu katika roho na kweli, maana ndio lengo la Mungu hasa kutuumba.
Na kwa mazingira tulionayo sasa hivi ya kwenye miisho hii ya dunia, mambo ni mengi na kila mahala kuna vitu vinavyofanana na IbadaYaKweli. Nini wito wako kwa mtazamaji wetu kwa habari hiyo?
Vinavyofanana kama nini? Hebu fafanua vizuri.
Yani najua utakuwa hujanielewa vizuri. Yani ninachokimaanisha kwamba zipo ibada nyingi zinafanana kama ni ibada za kweli, lakini sio ibada za kweli. Sasa kwa mtu ambaye hajapata kutambua vizuri, anaweza akavutiwa kuingia huko na baadaye akajikuta ameangamia. Nini wito wako?
Asante sana, nimekuelewa. Roho Mtakatifu ni mwaminifu na mtu amepewa ufahamu wa hali ya juu.
Ndio.
Unajua mtu ameumbwa tofauti na ng'ombe na mbuzi. Ng'ombe hana ufahamu kama mwanadamu. Ng'ombe ana nafsi, lakini mtu anaelewa kabisa, hii ni muhindi, hii ni ukuta, hili ni tofali, huu ni mkate, hili ni andazi. Huwezi ukasema andazi ni mkate.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wote mtu anapoingia kwenye ibada, automatically akiwa na baada ya kugeuka, lazima Roho Mtakatifu amwelekeze kwamba ibada inayoendelea hapa ni IbadaYaKweli. Wito wangu na washauri kwanza wageuke, alafu waanze kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kwa kumalizia, zipi faida ambazo sasa mtu atazipata akianza kusimama katika kweli?
Faida ziko nyingi, nielezee chache.
Ndio.
Faida ya kwanza ni kwamba atapata burudiko la moyo, burudiko la moyo.
Burudiko la moyo.
Lakini faida ya pili ni kupata yale mahitaji hasa anayoyahitaji kwa Mungu. Lakini faida ya tatu ni uzima wa milele.
Uzima wa milele. Na mpenzi mtazamaji, najua kwa mazungumzo haya kutakuwa kuna kitu ambacho umekipata na kitakusaidia katika maisha ya kwako ya kukulia uokovu. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Kaaya katika kipindi hichi cha Mwanga wa Dunia, na tumezungumza mengi mazuri na naamini yamekujenga. Basi kwa nukta hii mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Isaac Mzava. Tukutane tena wiki ijayo muda na wasaa na wakati kama huu au wasaa mwingine kama huu, ambapo utapata kusikiliza au kutazama mada nyingine tutakayokuwa nayo wiki ijayo. Wiki ijayo tutakuwa na mada gani? Labda tumdokeze mtazamaji ili yumkini Aweze kuelewa. Wiki ijayo tukudokeze tu wiki ijayo tutakuwa na mada gani ili uweze kujiandaa,
Okay, wiki ijayo tutakuwa na mada ambayo itakuwa inasema nguvu ya kufikia maono yako.
Nguvu ya kufikia maono yako.
Nguvu ya kufikia maono yako.
Naam, na mpenzi mtazamaji, umeambiwa wiki ijayo tutakuwa na mada inasema nguvu ya kufikia maono yako. Najua we mtazamaji una maono yako ulionayo. Sasa lazima uwe na nguvu ya kusababisha uyafikie hayo maono. Mimi nisichukue utamu wa wiki ijayo ili uweze kufuatilia. Wiki ijayo tutakuwa hapa na nikuambie tu kwamba utaendelea kufurahia vipindi hivi na usibanduke kabisa katika kifaa chako. Aidha unatumia simu, unatumia kompyuta, unatumia laptop, vyovyote vile unatumia TV, endelea kutazama video hizi, lakini waalike marafiki, ndugu, jamaa, hata mkiwa watatu mahala mnatazama inakuwa ni vizuri zaidi. Mtu ambaye anataka labda akuulize swali, ni njia ipi ambayo mtazamaji wetu anaweza kutumia kuuliza swali lolote likaja moja kwa moja kwako?
Unamaanisha namba ya simu?
Kwa maana ya namba ya simu, tumpe namba ya simu au aweke katika comment?
Anaweza akaweka kwenye comment. Namba ya simu nitawapa hapo baadaye.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, unaweka pale kwenye comment swali lako au hongera au shukrani, alafu sisi tutaziona, alafu tutazifanyia kazi. Basi.